Joshua Budo Mutale, wewe ulikuwa mtu wa kwanza kumkataa hapo, ulimuondoa kabisa.
Wewe kwani mimi simkubali, yani swala kumkataa sio Mutale tu, yaani usimtaje Mutale tu, sio Mutale, mtaje na yule wa Azam.
Wewe lakini umeona Nani? Mimi nazungumza mfano ambao mimi nazungumza, namzungumzia Joshua Mutale.
Ehe.
Ulimkataa hapa. Kwa maana kwamba ni mchezaji wa kawaida na hapaswi kucheza Simba.
Yes. Wa kawaida hapaswi, ndio.
Lakini huyo ni mchezaji ambaye ametajwa kuwa man of the match kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huwezi kuwa ni mchezaji wa kawaida, unaweza kuanza kuwa mchezaji bora wa mechi ya fainali ya kombe la shirikisho.
Ali Divock Origi hakuwa top player, lakini kwenye njaa Liver aliwasaidia Divock.
Kwenye hii Kwa hiyo nataka kusema kwamba Divock alikuwa ni mchezaji wa kawaida?
Sasa hebu tukuulize tu, Divock alikuwa ni top player?
Hakuwa top player, lakini mara zote alipokuwa anapewa nafasi alikuwa anaonyesha.
Ehe. Ndio maana nakwambia hivi Ali, nisikilize nikwambie kitu. Kuna kipindi cha njaa kule kusini, utamuuliza Isa, wanakulaga upupu. Kuna upupu mmoja upo kama matunda. Ile sio chakula kile ujue Ali. Ila kwa sababu ya njaa watu wanakula.
Wanakula.
Ushanielewa? Simba yupo kwenye wakati mgumu. Huyu anayemtumia ambaye alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye anaimbwa sana, ambaye ni Kibu Dennis, hawaki. Hakuofi goal, hakuofi assist, atakuofa nguvu tu uwanjani. Mchezaji ambaye anakuja kuwaka bado mechi tatu ni huyu. Mwalimu sio yani hivi jiulize tu, kwa mfano mwalimu angekuwa na Elie Mpanzu wawili, watu ambao wana kaliba performance ya Elie Mpanzu, ungemwona Budo siku ya finali?
Kubwa. Yani mchezaji
Yani kwenye njaa hali, yani kuna baadhi ya vitu.
Yani wewe unachotaka kusema kwa maana kwamba labda Joshua Mutale ni mchezaji wa, yani ni ordinary, yani mchezaji wa kawaida kabisa.
Yani anaweza akawa sio wa kawaida kabisa, lakini ni winga wa kawaida.
Mimi ndio kitu ambacho sitaki kukubaliana. Yani
Yani ni winga wa kawaida Joshua Budo, kwa sababu Ali mchezaji ambaye unamtegemea aje kukuofa kitu kikubwa mwanzo wa msimu anakuja kucheza bado mechi tano, brother.
Kwa nini mchezaji gani wa Simba ambaye amewaka kwenye huu ujenzi wa timu?
Ujenzi wa timu?
Yes, hata huyo Mpanzu kama unataka tutumie namba peke yake, even Mpanzu pia namba zake hazijawa bora kuliko mawinga wengine ambao wanacheza kwenye hivyo vilabu vingine.
Sasa Mpanzu sasa Sasa okay, tuje kwenye eneo la namba.
Ukitaka kutumia kwenye eneo la namba. Wewe umezungumza Kibu Denis kwenye eneo la namba.
Ngoja tuje kwenye eneo la namba kwa Mpanzu. Mpanzu ameingia dirisha dogo. Ana assist kama sio 5 6.